Hiyo tarehe 5 mwezi wa 9 ndo ulizaliwa mzee.
Eh, birthday yangu tarehe 5 mwezi wa 9 nilizaliwa.
Ulizaliwa wapi?
Kipindi hicho mzee alikuwa Ukerewe.
Ukerewe.
Alikuwa ni portmaster Ukerewe huko. Kwa hiyo tulikuwa Ukerewe familia nzima.
Okay.
Ndio kipindi hicho ambacho nilizaliwa.
Okay. So wewe ni mzaliwa wa Mwanza wewe?
Kwa Mwanza.
Okay.
Japo ni Mchaga ila shughuli zote za familia zimefanyika Mwanza.
Ah, okay. Okay.
Kwa nimekaa Mwanza kuliko Moshi.
Oh. Na Mwanza umesomea huko huko na mambo mengine?
Kila kitu tumefanya Mwanza. Asilimia kama 70 mambo mengi tumefanya Mwanza.
Okay. Sawa sawa. Na mziki ulianza lini?
Mziki rasmi kabisa mziki, kwa sababu mziki kila mtu anaanza muda mrefu kidogo. Ila mi rasmi nimeanza naweza kusema mwaka jana kwa sababu ndio mara ya kwanza nina premiere nyimbo kwenye audio stations na TV stations mwaka jana, ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi.
Mm. Okay. Okay. Single yako ya kwanza ilikuwa ipi?
We Mchoyo.
We Mchoyo. Sawa sawa. Na sasa hivi una wimbo mpya sio?
Na nyimbo mpya Tamtafuta ndio.
Tamtafuta. Sawa sawa. Tuongee kidogo kuhusu Tamtafuta. Ni wimbo ambao umeufanya wapi?
Ni nyimbo niliyofanyia AM Records, kafanya Maneke na kakake.
Okay.
Yaani Bob na Maneke.
Okay, kwa pamoja.
Kwa ni nyimbo kidogo tofauti na We Mchoyo kwa sababu We Mchoyo ni zukurumba sana.
Mm.
Ila na Tamtafuta ni kama zukurumba ila yani tempo yake kwa speed kidogo.
Mm.
Kwa ni kama Afro pop.
Okay. Okay.
Nimebadilika kidogo kutokana na kwamba katika lengo langu la kwanza nilihisi kwamba ningeimba kwa sababu kuna nyimbo ya Zuku pia nimefanya inaitwa Sijakusahau ambayo haijatoka, nimefanya AM Records pia.
Mm. Okay. Ambayo haijatoka. Mm.
Nilihisi ningefanya nyimbo za Zuku zilizofuatana sana, ningeonekana kama nimepoza sana.
Okay. Mm.
Ndio maana nikaweka Tamtafuta katikati.
Okay. So we mziki ni unauchukulia kama nini? Kama kazi ama ni kama kitu ambacho unafanya kwa kujifurahisha?
Kwa sababu kwa asili mziki huwa inaanza passion kwanza.
Mm.
Inakuwa kama ni kipaji, unapenda tu wewe, kama inakuwa kama recreation hivi. Ila ukifanya kitu fulani watu wakawa positive na wewe, ndio unasema kumbe huku kuna kitu fulani hivi.
Mm. Mm.
Ndio unaanza kujua kuhusu njia za kupita na nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mziki naufanya tu kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania mziki ni investment kubwa tu ambao watu wengi wamefanya vitu vikubwa na huu mziki.
Okay. Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema naufanya tu.
Okay. Ukiwa na single mbili ambazo tayari zina video, kushaanza kuona mwanga mwanga kwamba wanakukubali nini kwa unachofanya? Okay.
Mimi nilichojifunza kwanza, ili wanasema kuna kasumba moja kwamba mziki unafanya na kila mtu sasa hivi anaimba.
Mm.
Ni kweli kila mtu anaimba, ila kilicho bora ni bora siku zote.
Mm. Okay.
Mimi naamini hivyo.
Mm. Okay.
Tunaweza tukaimba wote, ila kuna mtu tu atakuwa naye mwimbaji ila atakuwa tofauti.
Yeah.
Kuna wengine wanasema labda udereva taxi bana haunaga hela. Ila kuna madereva taxi wamejenga, wanasomesha watu.
Mm.
Kwa hiyo ni kasumba tu za watu, ila mimi kikubwa mimi ninachojali ni kwamba kazi iwe na standard.
Mm.
Iko na standard na yani ambacho moyo wangu ukipenda, naamini kwamba ni kazi nzuri.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe unawakilisha wapi sasa wewe?
Mwanza alipotoka.
Mwanza eh?
Japo kuna siwezi kusema kwa sababu Mwanza imekuwa ni kitovu cha wasanii wengi sana.
Mm. Mm.
Wale wanaofanya vizuri tunawajua. Lakini asili yangu mimi ni Mwanza, kwa hiyo nitazidi kuwakilisha Mwanza.
Naona kuna Baraka pia anafanya vizuri.
Kuna Baraka, kuna Mo Music sana, rafiki yangu sana Baraka.
Mwanao jamaa au? Okay. Kabla hata hajatoboa hivi mlikuwa mnafahamiana pia?
Kabla hajatoboa hatukuwa marafiki kwa sababu kuna mambo mengi, pengine mazingira yalikuwa tofauti.
Mm. Mm. Okay.
Ila baada ya kuingia kwenye mziki na nini, unajua kuna watu lazima ukutane nao hata kwenye show na nini.
Mm.
Kwa hiyo Baraka baada ya kuwa kwenye mziki, ila amekuwa ni mshikaji wangu sana kwa sababu mambo mengi sana yani amenishauri kwa sababu yeye ametangulia kidogo, ananiambia hapa iko hivi na hapa iko hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuna ushikaji sana na Baraka.
Okay. Wasanii wengi tumeona wana wapya, sio? Wanatoka kwa kushirikisha, unajua watu ambao wameshatangulia masuperstar na nini, lakini wewe mpaka sasa hivi single zako zote umefanya mwenyewe, sio?
Ni kweli.
Kwa nini?
Kwanza cha kwanza mimi nachoamini katika mziki, nikimshirikisha msanii mkubwa, macho yani attention yote itakuwa kwa msanii mkubwa, sio mimi tena.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu kuna watu watasema hii ni nyimbo ya, yani kwa mfano Jimmy featuring labda Abdul ni msanii mkubwa sana.
Mm.
Watasema hebu tumsikilize Abdul ana nyimbo mpya. Yani attention haitakuwa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo lazima ni build identity yangu mimi kama mimi.
Mm.
Baadaye yani Yaani kufika muda ambao watu wengi tayari wanajua hii style ni ya Jimmy, hii style ni ya fulani, ndio nitapata wigo wa kushirikisha watu.
Okay. Mm.
Ila nikianza hivi hivi nitafanya kitu kile kile ambacho watu wengi wanahisi ni sawa.
Mm.
Kuna watu kweli wametoka kwa njia hiyo, ila sidhani kama wamedumu, kwa sababu wanakuwa kama wameshikwa mkono hivi.
Okay. Kwa msanii ambaye una single mbili sasa hivi, of course uko kwenye category ya chipukizi, sio? Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyie?
Changamoto kubwa mimi nayoona ni upya tu.
Okay.
Upya, kwa sababu kila kitu kina upya wake.
Mm.
Upya ni kujua vitu ambavyo hapa ninapotoka niende hivi, niende hivi, niende, kwa sababu wasanii wengi ideology walionayo kichwani mwao ni kwamba nikirekodi nyimbo basi.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingi, kuna hapa katikati, kuna kupromote nyimbo, kuna kusambaza nyimbo, ambacho mimi kwangu yani ninaona kwenye muziki ndio part ngumu zaidi, kusambaza nyimbo hasa kwa mara ya kwanza ni kazi ngumu sana.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ila namshukuru Mungu, kazi yangu ya kwanza we Mchoyo kwa asilimia kama 70 nilifanikiwa kuipush mpaka kuna sehemu, mpaka mimi kuna jamaa siku moja alipiga simu akaniambia mimi niko Lindi, ninaomba uje Lindi kwenye show.
Mm. Okay. Mm.
Nilishangaa, kumbe mpaka Lindi huko.
Yeah.
Ila kwa hiyo kazi ngumu mimi ninaona kwangu challenge kubwa ni hiyo, usambazaji wa nyimbo.
Okay.
Bado ni kazi ngumu.
Hii ya sasa hivi vipi?
Sasa imesambaa kwa sababu siwezi kusema kwa sababu ina wiki kama mbili, ila so far ninaona kwamba yani response ni nzuri.
Imesambaa? Mm. Okay. Mm.
Na sasa hivi jina angalau lipo, mtu anaweza Jimmy Chansa wawe Mchoyo huyo.
Mm.
Yani sio kama ule mwanzo kama huyu Jimmy Chansa nani tena huyo.
Okay.
Kwa sababu kuna mtu anachukulia kila msanii mpya ni mbovu. Watu wengi wanaiona nili kasumba kwamba unaye fulani wale wale bana, wale wale.
Mm. Okay.
Ambacho ni kitu kibaya sana pia.
Sawa sawa. So najua itafika stage lazima utahitaji kumshirikisha mtu, sio? Unafikiria nani zaidi ambaye unatamani umshirikishe?
Mtu ambaye ningependa kumshirikisha mimi ni Vanessa.
Vanessa Mdee. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza napenda style yake ya uimbaji.
Mm. Okay.
Alafu mimi kwa upande wangu ni complete set ya msanii.
Mm.
Kwa sababu msanii kuimba ni sehemu ndogo sana.
Mm.
Yaani kuwa na sauti nzuri ni kama asilimia kama 3 tu katika 100.
Okay.
Kuna muonekano, kuna jinsi unavyojiweka mwenyewe, personality yako, unavyoongea na watu, unavyojibu maswali.
Mm. Mm.
Mimi namkubali zaidi Vanessa Mdee.
Okay. Ana hizo package hizo.
Mimi kwa upande wangu ndo namuona ni msanii mwenye, wapo wengi, siwezi kusema kila mtu, ila mimi ningependa nimshirikishe msanii wa kike.
Okay. Mm. Okay.
Na kwa wasanii wa kike yeye ndio ninaona na vitu fulani ambavyo mimi na vi appreciate.
Ushaanza kumsogelea hivi at least kufahamu kwamba kuna jamaa anaitwa Jimmy anafanya muziki.
Vanessa Mdee nahisi pengine anajua kwa sababu kwanza nyimbo yangu ya kwanza ya I'm Sorry, Jux anaipenda sana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ninahisi yamkini hata sehemu moja ama nyingine ashai, hata kama asiponifahamu ile kiundani, ila ananijua pengine.
Mm. Okay.
Ila na pia channel, yani zile channel anazopigwa yeye Clouds TV sijui wapi, tunapigwa na sisi machipukizi.
Mm. Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo somewhere kuna sura, hata sura au nini.
Somewhere lazima tushaona. Mm.
Kwa na cha mwisho ni kwamba studio ambayo mimi ninafanya kazi sasa hivi AM Records ni marafiki zake wakubwa sana Vanessa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ninahisi kuna moja mbili tatu za kuanzia.
Oh yeah. Okay. So cha mwisho unawaambiaje mashabiki wako?
Cha msingi ni mziki mzuri tu. Naahidi mziki mzuri kwa sababu tukisema mziki yani ndio kitu ambacho kinatuweka sisi, mimi na mashabiki zangu, ndio bond inayotuweka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni mziki mzuri ule ule. Kuna nyimbo nitatoa Novemba inaitwa Sijakusahau.
Mm.
Ni nyimbo kali sana ambayo ndio nyimbo mimi napenda kuliko nyimbo zangu zote.
Mm.
Kwa hiyo vitu vizuri vipo vingi.
Okay.
Wategemee tu vitu vikubwa.
Okay. Basi tupe ladha kidogo tujue kama unapikwa ama uko vizuri kweli vokali.
Kwenye mahaba linyimwa talanta, ila sitochoka kuisaka, japo ya ngama mimi upoze moyo na hizo nchecheme nchecheme mie nyingi nimepitaga, ila hii yako imeniacha na dhoruba, bado mimi ninakesha kibla kibla, nikikuswalia Mola nipe subra.